Karibu tueleze namna ambavyo leo mmefanya kikao na wasanii, lakini pia yale ambayo mnayazingatia na mtayazingatia kwenye hizi tuzo.
Asante. Leo ilikuwa ni siku muhimu kwetu kama serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania. Tulikuwa tunakutana na wadau wetu, baadhi ya wasanii, si wote lakini baadhi. Tulikuwa tunakutana kwa lengo la kuongea mambo kadha wa kadha, ikiwemo tamasha la tuzo ambalo liko mbele yetu sasa hivi. Kwa hiyo nilitumia nafasi hii kulielezea kwanza tamasha lenyewe na tuzo hizo, kuelezea umuhimu wake, kuelezea umuhimu wa wao kuwepo na kuelezea ni kwa nini serikali tumeamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwetu na nafurahi, nashukuru Mungu kwamba walielewa na wamelipokea, kwa sababu kubwa ilikuwa kwanza mapokeo. Unaweza ukawa na jambo ambalo ni zuri sana, lakini kama hutapata nafasi ya kulielezea likaeleweka likapokelewa, basi jambo lile bado inaweza ikaonekana kama sio jema. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba wamelipokea wasanii wangu na wamelipenda sana, wametoa michango yao ya mawazo na wameahidi kwamba wataendelea kushirikiana na serikali hasa katika swala hili kuhakikisha kwamba linafanikiwa na linafikia pale ambapo tunatamani lifikie. Hilo ndio lilikuwa ni kubwa. Lakini pia nikatumia nafasi hii kuelezea baadhi ya mipango ya serikali katika tasnia hii ya filamu. Sote tunafahamu kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametutengea shilingi bilioni 1.5 mwaka huu kwa ajili ya kupromote ama kwa ajili ya kusapoti masuala mbalimbali ya sanaa. Kwa hiyo nitumia nafasi hii pia kuambia kwamba bodi kama bodi tutakuwa sehemu ya kuziomba hizo pesa ili tuweze kusapoti baadhi ya miradi ambayo wanaifanya wadau wetu wa sanaa, hususan sanaa hii ya filamu. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hiyo pia kuelezea baadhi ya mipango ambayo tunayo ambayo ni ya maendeleo. Wengi hawajui mipango na hatuna mahali pa kuelezea. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi, tunafika mahali tunaelezea na wanaipokea, wanauliza maswali pale ambapo wanahitaji kuelewa, wanaeleweshwa. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunakwenda kwa namna hiyo.
Yes, labda wito wako kwa wasanii pia ambao wako kwenye vyama vya mashirikisho ya filamu huko mikoani pia kwenye kujitokeza kwenye hizi tuzo na hata wasanii ambao hawajajitokeza leo, lakini namna ya kushiriki pia.
Yes, nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwamba sasa wajitokeze walete filamu zao. Tumesogeza tarehe mbele ya kupokea filamu. Tulikuwa tumesema kwamba tutapokea hadi kufika tarehe 25, yani jana, lakini tumesogeza mpaka tarehe 29, na hii ni kutokana na demand ambayo tumeiona kwamba wengi wanatamani kuendelea kuleta kazi zao, lakini ile muda ulikuwa umewabana. Kwa hiyo tukasema hebu tuongeze siku 4 mbele ili tutoe nafasi kubwa zaidi kwa wengi wale ambao wanataka kuleta kazi. Kwa hiyo hii nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha na kueleza hiyo kwamba tumesogeza mbele mpaka tarehe 29. Kwa hiyo tutaendelea kupokea filamu hadi tarehe 29. Na filamu kwa sasa hivi tunazipokea pale Bodi ya Filamu. Kwa hiyo wenye kazi zao ambao wanataka kuleta basi wazilete, ofisi zetu ziko eneo la Kivukoni jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa, kuna chochote labda mlikiona mapungufu kwenye tuzo zingine mkaamua mje na idea hii au ni sehemu ya kuwa support tu wasanii kwamba wana support mambo yenu?
Yes. Kimsingi kitu ambacho tumebaini na hicho tunasema kwamba safari hii hatutaki kutokea mapungufu ni ushirikishwaji wa wadau wenyewe. Na hata leo umeona pale kwamba wametoa mawazo ambayo kwa lugha ya kigeni tunasema ni constructive. Mawazo ambayo ni ya kujenga kwamba ili tuzo zetu ziwe nzuri, hebu mfanye hivi na hivi. Kwa hiyo wameshauri serikali vitu ambavyo wanadhani kwamba tukivifanya vitakwenda kuboresha tuzo hizi. Sasa kuna vingine inawezekana tukavifanya mwaka huu, lakini vingine vinahitaji maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo vile ambavyo vinahitaji maandalizi ya muda mrefu tunaviweka kiporo kwa sababu tuzo hizi ni endelevu. Tutakuja kuvifanya kwa mwakani. Lakini vile ambavyo inawezekana kufanyika mwaka huu basi tumevichukua na tunakwenda kuvifanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo nimeiona kwamba sisi tumeona kwamba tukijifunza kupitia tuzo nyingine zilizopita, hebu sisi iwe ni engage wadau wenyewe, tufanye pamoja na wao. Na hata katika kamati hii ya tuzo, katika kamati ndani ya kamati ya tuzo kuna academy ambao kuna wadau pia wamo katika hiyo academy, na hata hiyo kamati kuu wapo. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo tunataka tuende tofauti. Tunajaribu kuavoid manunguniko kwamba hapa sijatendewa haki, hili halijakaa sawa, hili halijakaa hivi. Hapana. Sisi tumesema kwamba hizi ni tuzo za serikali, kwa hiyo ni lazima tutafute namna ya kumnufaisha kila mtu ambaye ana nia. Hatuna kundi fulani ambalo tumelilenga la watu, hapana.
Tunataka kumnufaisha kila mtu. Kwa hiyo na mojawapo ya vitu ambavyo wameongea ni zile categories. Kuna baadhi ya makundi tulikuwa tumeyasahau. Kwa hiyo wametupa hayo mawazo. Makundi labda kama kundi la wazee kwa mfano, ama kundi la watoto, wawe na tuzo zao. Kwa hizo tukasema yes, tunazichukua kwa ajili ya mwakani, kwa sababu kwa sasa hivi tumeshafika hatua ambayo hatuwezi kuongeza category nyingine, lakini mawazo ambayo tunachukua kwa ajili ya kuweza kuboresha tuzo hizi kwa mwakani. Kutapigwa kura kwa namna tatu. Namna ya kwanza itakuwa ni watu wote. Kuna baadhi ya categories ambazo zitapigwa kura na watu wote, na hiyo 100% ya votes za watu zitakuwa zina count. Lakini namna ya pili itakuwa ni academy peke yake kwa 100%, kwamba academy watakuwa wanakaa wanazitizama, wao ndio wanatoa alama, na academy inatoa alama zile categories ambazo zinahitaji utaalam. Kwa mfano kumtafuta mpiga picha bora, ili mshabiki kwa mfano yeye akitaka kupiga kura atampigia kura msanii anayempenda. Yeye hatajisumbua kuangalia sijui engo ya kamera imekaaje, sijui ilikuwa ina pani vipi na tilt vipi. Yeye hana huo muda wala hana huo uwezo wa kutambua hayo mambo. Kwa hiyo atapigia kura mtu ambaye anamfahamu. Lakini academy itakuwa ina deal na zile ambazo zinahitaji utaalamu. Lakini sasa namna ya tatu ni itakuwa inajumuisha vyote viwili, 60% kutoka kwa academy na 40% kutoka kwa audience. Kwa hiyo hizo ndo namna tatu ambazo watu watapiga kura, na kwamba itakuwa transparency kiasi gani. Kulikuwa kuna mjadala kwamba watu wanapopiga kura hasa zile za audience, kura ziwe zinapita pale kwenye screen kama uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulikuwa unafanyika. Lakini tukaangalia tukasema hapana, tulijadili katika vikao vyetu vya ndani, tukaangalia mazuri yake na mapungufu yake, tukasema hapana, kura zitapigwa tu lakini hazitakuwa zina count pale. Lakini endapo mtu atatokea amelalamika, kutoka kuna kumbukumbu ambazo tumeziweka, tumeunda mfumo ambao utakuwa unatunza zile kumbukumbu. Kwa mtu atakapolalamika tutamuita pale ofisini, ataingia, tunaingia kwenye mfumo kwa password kuangalia mchakato mzima jinsi ulivyoenda, na pale ataweza kujua kwamba ni kwa nini alishinda ama ni kwa nini alishindwa.